Mtazamaji, saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2025, wakati wa kukufahamisha taarifa ambazo zimechipuka asubuhi hii ya leo na vilevile kuhakikisha unazipata mchana huu ili uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu ni kufahamishe taarifa hizo, na ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Likuyani na naibu waziri Enock Kibunguchy ameaga dunia. Kibunguchy alifariki akiwa anapokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi baada ya kuugua kwa muda. Kibunguchy ama awali Kibunguchy aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Lugari baada ya kumrithi marehemu mfanyibiashara na mwanasiasa Cyrus Jirongo kabla ya eneo hilo kugawanywa na kuundwa kwa maeneo bunge ya Likuyani na Lugari. Kibunguchy aliibuka kama mmoja wa viongozi wakuu wa kisiasa katika eneo bunge jipya la Likuyani, ambapo baadaye alichaguliwa kuwa mbunge. Anakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika kuimarisha uongozi wa kisiasa na kuweka misingi ya maendeleo katika eneo bunge hilo changa. Viongozi na wakazi wa kaunti ya Kakamega wameendelea kutoa rambirambi zao wakimtaja Kibunguchy kama kiongozi mwenye uzoefu mkubwa ambaye mchango wake katika siasa za kitaifa na za eneo utabaki kukumbukwa.
It began affecting even blood clots, and they stopped even treating him with his blood clot situation because of the antibiotics that they were giving him for the infection. Then the lungs kept on failing, and then his kidneys kept on failing.
Mheshimiwa passed on. We as a family are really in shock. We don't know. Sometimes you feel as if it's a dream, as if you are not really getting it right.
Sometimes you want to believe it's just a dream. It's like you are waking up to reality today, to realize that Daktari is no more. He's lying quietly in the morgue. And all I can say at the moment is just we need your prayers.
The family has explained to us what happened, the issues of food poisoning and the need for a post-mortem to be done. I think it's only in order that the hospital does that, grants the family the